Ipo haja ya Simba kumtumia Engineer Hersi Said sasa?
Uendeshwaji wa CAF ni tofauti sana na shirikisho letu, sio kwa ubaya. Wenzetu kidogo wamenyooka, ni watu ambao wanasimamia misingi ya kanuni na sheria mara zote, na wamekuwa si watu ambao unaweza ukaenda kwa wabipu kwa namna moja ama nyingine, hawaendekezi hizi siasa ambao unajua sisi kwetu hapa kinachotufanya tushindwe kupiga sana hatua ni kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, yaani hata ambacho hakiwezekani kinawezekana. Huo ni uoga tu, na ndio kile ninachokuambia kwamba ni zile propaganda zetu na uoga. Kwani Wallace Karia sio mjumbe? Atokee Tanzania? Hahusiki na Simba na Yanga? Sasa anahusika nazo. Sasa kwa nini tuseme kwamba Wallace Karia naye anawasaidia kule? Unaona? Au kwa nini tuzungumzie Engineer Hersi? Sisi ni Mtanzania yule, si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sawa? Mbona tena timu yake ya Yanga haipo kwenye mashindano, imeondolewa. Tena katika mechi ambayo ilikuwa kwa nyumbani, wanatakiwa kupata ushindi tu wa nyumbani, walishindwa kupata faida yoyote ya kwa nyumbani kutoka hata kwa waamuzi na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ambayo watu wanapenda kuyazungumza. Itoshe kusema kwamba watu wanaendesha mpira kwa taratibu. Mahusiano, hata ukiangalia mwenyewe Motsepe timu yake ni Mamelodi, kwani imechukua bingwa mara ngapi wa Afrika? Unaona? Mara chache sana anatolewa na anakosa matokeo. Kwa hiyo mpira na wadau wa soka na viongozi huwezi kuvitenganisha. Kikubwa tu ni kila mmoja kusti kwenye majukumu yake. Kama tumezoea sisi huku kutumia watu ambao wapo kwenye mamlaka kwa manufaa yetu, sio kila sehemu kitu inaweza kutumika, hapana. Yule nani Polizia alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha soka cha Morocco, alishawahi kuongeza Berkane, lakini tunapozungumza mpaka muda huu, sawa, Berkane amefika hapa. Nani ajui uwezo wa Berkane kisoka saizi barani Afrika? Nani hawezi kuona? Unaona, hata leo ukisema mchukue Simba na Berkane waweke hivi, usitoe tofauti. Berkane iko so fine, yani far way better. Ana timu bora, ana timu imara. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni uimara walioutengeneza. Kwa hiyo wao wajikite kwenye kwenda kubato kwenye mchezo, lakini tukianza kuchukua hizi siasa za nje hazitaweza kuwasaidia. Unaona, haziwezi kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Pengine nikiwa namalizia, unadhani kwa sababu kuna watani, Simba na Yanga ni watani, na mara zote Yanga anapofanya vibaya anamtupia lawama Simba kwa maana akaingiza mkono. Safari hii ni Simba, unadhani kuna kwa mtazamo, unadhani kwa maneno ya vijiweni, unadhani inawezekana Young Africans wameingiza mkono katika hili?
Sasa Yanga angekuwa anaweza kuingiza mkono, yeye sasa naye asingekuwa cheza finali. Unajua vitu vingine yani ni logic. Ingekuwa Yanga wana engineer LC iko pale, ni mwenyekiti wa vilabu na yeye ana hizo lobbying, ana hizo mambo, basi leo tungeshuhudia pengine finali ni Yanga na Pyramid au Yanga na Mamelodi. Yanga ametolewa nyumbani, nakwambia, akatolewa nyumbani kwenye mechi ambayo alikuwa anahitaji goli moja. Goli moja apate aweze kuingia hatua ya robo finali. Alishindwa. Yanga alishindwa finali, sawa, nyumbani magoli 2-1 dhidi ya USM Alger, akiamini kwamba anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukiwa bora, ukiwa na timu thabiti, ukiwa na mpango mizuri, utashinda tu. Kwa hiyo Yanga hawezi kufanya fitina, yeye mwenyewe asijifanyie fitina akawafanyie fitina Simba kwa benefit ya nani? Kwa issue gani? Kama ni ubora ni ubora. Kwani ni mara moja Simba kucheza kwenye Mkapa? Kisha mara nyingi tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wao wajikite kwenye kuangalia mchezo wa ugenini na mchezo wa marejeano. Na siku zote ukiwa na quality popote pale utapata matokeo. Ukiwa na quality popote pale utapata matokeo. Ukiangalia Mamelodi kaenda kupata matokeo wapi? Si away. Kapata matokeo away. So kwa hiyo yani wala wao tu kama timu yao wameiandaa vizuri na wanaamini kwamba timu yao ina deserve kucheza finali na inaweza kubaki na Berkane. Tuone dakika 180 apatikane bingwa Confederation msimu uishe.